Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebaba. Wamiliki wa mashamba katika eneo la kitongoji cha Lelini na Matron, kata ya Marula, wilayani ya Arumeru, wamemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati uzuizi na uvamizi wa ardhi yao unaofanywa na halmashauri ya wilaya ya Meru. Wananchi unaofanywa na halmashauri ya Meru. Wananchi hao wamesema kwamba licha ya kushinda kesi katika mahakama ya rufaa, wameshangazwa na uamuzi wa halmashauri wa kuvamia eneo hilo kuanza kupima na kuweka beacon.
Kwa jina mimi naitwa Safia Ahmed Okash, ambayo ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Ahmed Okash ya kesi namba 35 2012. Nimekuwa na hii kesi kuanzia 2012 na kufikia 2020 tukapata ushindi wa kuwa shamba ni mali ya familia ya marehemu Ahmed Okash. Na baada ya kupata ushindi, halmashauri iliingilia kati tena haya na kuweka beacon kudai kwamba ni eneo la halmashauri. Wito wetu familia ya marehemu Ahmed Okash, tunaanza kwa kukujulisha Rais kwamba serikali iliyoko nyuma yako ya kijiji, ya halmashauri, wanatumia neno serikali kupora maeneo ya wananchi pasipo idhini ya wananchi. Mheshimiwa Rais, macho yako iwe kwenye halmashauri ya Meru.
Mimi nimezaliwa Boma Ng'ombe kwenye nyumba hii ya kwa Ahmed Okash. Nimezaliwa boma hiyo na paka nikakua na shamba hiyo kutoka nikiwa mtoto paka leo. Hiyo shamba ni ya kwa Ahmed Okash. Wale ni kama wanataka kuiba, yaani ni wizi tu inatumika hawa watu.
Hili shamba ni la kwetu, ni la babangu. Nashangaa leo nimepita shambani nikakuta wameweka beacon ambayo imewekwa na halmashauri ya Meru, kitu ambacho kimenishangaza hata mimi. Naona hii ni dharau kubwa, kama mtu mmoja tu anaweza kuamua kuja kufanya jambo ambalo hili, naona labda ni mfumo umeshabadilika nchi hii kiasi kwamba mtu mmoja anaweza kujiamulia tu jambo na kufanya anavyotaka na kuwasumbua watu wanyonge.
Mimi naitwa Jerome Yakurwa, nimekodisha shamba. Walikuja watu wenye gari na cruiser wakiwa na DFP, tukawauliza DFP, nikawauliza jamani, mbona mnapima tena huku, ina maana mwakani tutapata mashamba? Wakasema hapana, sisi tunaweka tu alama, mtaendelea kukodisha. Wakaweka alama zao, wakaendelea kushuka, wakaendelea, wakasema kama mna maswali zaidi tuweze kuwauliza, ulizeni mwenyekiti.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Meru, mwanasheria wa halmashauri hiyo Jonathan Kiama, licha ya kukiri kwamba familia ya Ahmed Okash imeshinda kesi, alidai kwamba ardhi ni mali ya halmashauri hiyo.
Aliyefungua shauri alikuwa anaitwa Safia Ahmed Okash akidai eka 2400 na halmashauri mpaka wakati huo ilikuwa tuseme haijawahi kushtakiwa, ni eneo lake inaendelea. Maana yule ameshinda dhidi ya nani? Sio? Umeshinda dhidi ya mtu ambaye hana eneo. Labda sasa hiyo biko mimi ninachokijua sisi halmashauri tunaweka katika eneo ambalo ni nje ya eneo ambalo eneo tunaweka biko ni halina mgogoro. Mahakama haijagawanya hiyo miradi hatujaiona, sawa, kwa sababu kilichofanyika inawezekana kule wamekwenda wao hawakudisclose ukweli, wanagawana kwenye makaratasi. Inawezekana wamemislead mahakama kwamba eneo la kwetu, kwa sababu ungekwenda pale na evidence kwamba ile eneo la kwetu tunalimiliki hivi na hivi, hiyo hukumu ungekuletea ungeiona, haionyeshi ndio kama ni la kwao. Alafu secondly, ile eneo la serikali.
Hata hivyo, wakili wa familia ya Okash, wakili Fidolin Gomelo, amepinga hoja za mwanasheria wa Meru na kuitaka halmashauri hiyo kuheshimu maamuzi ya mahakama.
Mliloniuliza kwamba mwanasheria wa halmashauri ya Meru anasema kwamba hukumu haikuonyesha mipaka ni swala la upotoshaji ambalo sidhani mtu kama mwanasheria unabidi kuzungumza kitu hicho mbele ya umma. Hukumu inatokana na malalamiko ya walalamikaji. Walalamikaji walipolalamika katika madai yao, kiutaalamu tunaita plaint. Walipolalamika walitaja kitu wanachokilalamikia, walionyesha mipaka ya kitu wanachokilalamikia, na hata katika ushahidi wao walitoa ushahidi unaoonyesha kitu wanachokilalamikia.
Hadi taarifa hii inatoka, halmashauri ya Meru imeendelea kupima eneo hilo na kuweka beacon huku wakilindwa na askari kwa ulinzi mkali. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi mwandishi msomi naitwa Korumba The Babas.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.